Qala al-Imam al-Qurtubi an qala Qatada wa Mujahid, qu anfusakum bi af'alikum wa qu ahlikum bi wasiyatikum. Al-Imam Qatada na al-Imam al-Qurtubi anasema kwamba Mujahid, kuziokoa nafsi zenu manake kwa matendo yenu. Islam is the religion of actions. Sisi dini yetu si ya au kwa pakawa, ni vitendo. Halafu na watu wenu na familia zetu tutaziokoa vipi? Kwa nasaha. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sasa tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyote nyinyi wachunga, a shepherd. Do you know a shepherd? Unamjua mchunga wewe, mchunga mbuzi, mchunga, unajua kazi yake ilivyokuwa ngumu. Sisi ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuita kullukum ra'i, ana ra'i wa anta ra'i, wewe ni mchungaji, wewe ni shepherd. Wewe unatakiwa kama wale mbuzi na wale ng'ombe na ngamia wanatakiwa waengwe engwe. Ni kazi ile bwana, kazi ngumu sana ile. Na ukitizama katika historia mitume wingi wamefanya ile kazi. Why? Because they had to learn patience. They had to learn tolerance. Lazima walikuwa wajifunze kuvumilia mpaka wale mbuzi wakae, mbuzi 100 200 wanapita wenyewe bila kufanya, bila kuuana, bila kufanya matatizo, wanakwenda katika mstari. Hiyo sio kazi ndogo. Ndio Mtume akasema nyote nyinyi wachunga, na kila mmoja ataulizwa kwa kila alichokichunga. Falimamu alladhi ala nnasi raa wa huwa mas'ulun anhu. Imam anatusalisha hapa, sala zetu ikikubaliwa yake alhamdulillah, na zetu zimekubaliwa, naye ataulizwa ametusalisha vipi, akiwa kiongozi, ikiwa imamu msikiti. Warajulu ra'in an ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhu. Na wewe shekhe, siku zote mimi nasema bwana, sisi ndio Mwenyezi Mungu atuletea, katupa huu mzigo kwa sababu tunauweza. Ile lidhakari mithlu hadhi al-unthayain kwenye mirathi, usifikirie tumependelewa. Kwamba wewe unapata times 2, si ndio? Wewe ukirithishwa kwa baba au kwa mama, na maana unapata times 2, nusu ya wale dada zako, hata kama wamekupita kwa umri. Why? Have you ever asked yourself why? Sio kujiuliza kwa nini wewe? Hajakupendelea Mungu. Because you've been given extra responsibility. Wewe una jukumu la ziada bwana, si kwamba umependelewa. Wewe una jukumu la kwanza kuhakikisha kwa mamako kakala, babako wamekula wako vizuri. Una jukumu la kuhakikisha kwamba dada zako, ndugu zako wako vizuri, kama wako leo wako katika masuala ya waume zao. Una jukumu la kuhakikisha kwamba mkeo na wanao wako vizuri, wako salama. Ndio jukumu lako hilo shehe. Ndio maana wewe ukapewa mirathi kingi, umeongezewa, si kwa kupendelewa, kwa sababu umepewa extra responsibility, jukumu la ziada. Waqala sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam, vile vile Mtume katika kutuhamasisha hili swala la kwamba tuwahimize nafsi zetu na watoto wetu tuwachunge na tuwaengenge, muru abnaakum bisalati li sab'a. Tukasema kwamba Mtume anatufunza watoto wetu wanapofika umri wa miaka 7 wafundishwe nini? Sala. Wadribuhum alaiha bi'ashr, na watiwe adabu. Daraba yadrib, manake kutiwa adabu, si kwa maana ile kupigwa tena watu wakaumizwa. Hii manake watiwe adabu, kwa maana wawekewe discipline. Ikiwa mtoto anachukia sala, time ishafika miaka 10, huyu si mtoto ambaye hajitambui. Mtoto wa miaka 5, 6, 7 utamfanyia kidogo, utamraghibisha. Miaka 10 still hataki kusali, na sasa atafutiwe adabu. Ikiwa kunyang'anywa kitu au kunyimwa kitu au kuwekwa sehemu fulani, lazima akifika miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaja, na wakishafika tena umri wa miaka 10, watoto wa kike na kiume wasije wakalala kitanda kimoja. No, sheria ya Kiislamu inasema, na ndio hapa tunaporudi katika nukta yetu ile ile, Uislamu wapiga vita nini? Ufakiri. Sote mimi nasema hasa wewe shekhe, uko na chumba kimoja, una mke na watoto wote, hao utawasambaratisha vipi hapa? Kaifa tufarriqu bainahum fil madaja, wewe una chumba chako kimoja cha kukodi. Uislamu unapiga vita sana ufakiri. Sisi Waislamu tutakuwa ndio to the top billionaires and trillionaires, kwa sababu dini yetu ndio inavyotuambia hivyo. Sisi tofauti yetu na wasiokuwa sisi ni kwamba hatutaki mambo ya haramu, mambo ya dhulma, mambo ya haramu, haya tunapiga vita. Lakini Muislamu hatakiwi awe maskini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hizi hadithi, alikuwa anaomba Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal-jubni wal-'ajzi wal-kasl. Dua zimepokewa katika hadithi sahiha, hadithi zilizothibiti kabisa, sanadan wa matnan. Mtume alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu amkinge kutoka number 1 ufakiri. Mtume alikuwa hataki ufakiri. Huu darwesho kuvaa kanzu za viraka, sio Uislamu wa kuombaomba. Huu sio Uislamu wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Uislamu tumeurithi tuko baadhi ya madarwesh, hata sijui wametoa kasumba hizi wapi, ma anzala Allahu biha min sultan. Uislamu wetu sisi ni dini ambayo tunataka tutoe zaka, ni dini ambayo tunataka tuwe na uwezo. Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Mtume anasema mkono wenye kutoa it is the better, ndio bora na anaupenda Mwenyezi Mungu kuliko ule al-yadu sufla, ule mkono wenye kupokea. Muislamu kakaa shekhe asiye kwa shekhe anasubiriwa na queue kwa jidalishe ukombe. La, Uislamu hautaki hivyo. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu alipita akawakuta msahaba mmoja anaomba, alipokuwa akiomba akamuuliza, alaka hirfa, una kazi, una kitu wewe cha kufanyia sababu ya kupatia riziki? Mtume hakusema huyu mumpe pesa, akasema huyu apewe kipande cha ardhi, apewe na jembe, apewe na kitu, afanye ajishughulishe, afanye nini, apate riziki yake. Kwa hivyo tunajifunza hapa, Mtume anasema watu wasambaratishwe fil madaji, katika vitanda, watoto katika kuwafunza nini adabu, kwa sababu ndio wanakuwa hawa. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam tumemuona as a good example, kama ni kiigizo chema alipokuwa akiamka kisali. Kana sallallahu alaihi wasallam idha autara, alipokuwa akiamka usiku akisali witri, Mtume sallam alikuwa baada ya isha hasali witri hapa, anaamka usiku ile, sababu Mtume sallam alikuwa anaamka usiku. Alipokuwa akisali witri, yaqul, alikuwa akimwambia nani? Mkewe, kumi fa autiri ya Aisha, amka mke wangu Aisha, amka, fa autiri, sali witri, amka. Hii inamaanisha nini? Yeye mwenyewe alikuwa akijihimu, alafu akiwahimu nani? Watu wake na familia yake kule nyumbani. Kwa hivyo aya imekuja hapa tena, Mwenyezi Mungu anasema naran, tuogope kwamba tuziokoe nafsi zetu na watu wetu kutokana na moto. Waquduha an-nas wal hijara, na kuni zake hizo zitakuwa ni nini? Ni watu, wal hijara, pamoja na mawe. Hizo kuni sio kama kuni zetu hizi za mbao, hizi kuni ambazo za miti. Waquduha an-nas wal hijara, Mungu anasema moto huo kuni zake itakuwa ni watu na mawe. Tena kuna nini? Akaanza kudescribe sasa ile situation, ile hali halisi ya huko sasa. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, huku hakuna kuhonga, kuna malaika ghiladhun, jamu ghil, manake kuna malaika ambao wana nini? Wal ghiladhu jamu ghalidh, manake watu hao wanakasirika, wana hasira za hali ya nguvu, ya hali ya juu, malaika wa huko. Jamu ghalidh wa huwa almuttasifu bidhakhama walghilda allati huwa ضد الرقة, yani hao ni wakali kupindukia. Kwa hivyo mtu asije akaona labda panaweza ile falsafa tunayo akida, mtu ataingia motoni alafu atasafishwa safishwa, atatolewa, ataingizwa. Hakuna mambo hayo bwana. Qur'ani haisemi hivyo. Qur'ani tukiipengua inatuambia hivi, alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum. Tena hao manake katika tabia yao walivyoumbwa hao hawakengeuki hao, wala usifikiri wataingia huruma huruma hivi labda alafu atakutoa mtu atolewe alafu akale. Hatutaki falsafa hizo, Qur'ani yetu haijatufunza hivyo. Na ndio maana hapa tumewekwa sawa hapa duniani, tujitahidi, tuhimizane. Huko kuna malaika wakali hawataki mchezo, la ya'suna Allaha ma amarahum, hawamwasi chochote ambacho Mwenyezi Mungu anawaamrisha, wayafaluna ma yu'marun. They have been created to do that. Wao wameumbwa kwamba wafanye yale walioamrishwa. Piga piga, ua ua, na ubaya zaidi hufi. Ubaya zaidi ni kwamba mtu hafi, hakuna kufa shekh. Mungu anasema kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha, kila zile Mwenyezi Mungu atuepushe na moto, kila zile julud, ngozi inapoungua, inaposagika na kuyayuka. Maana mtu anachomwa, anafanywa, anapewa adhabu mpaka ile ngozi inasagika, inabubujika, inayayuka. Mungu anasema badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu aladhab. Halafu sasa tunamletea ngozi mpya kama mwanzo. Yaani mtu anakutocha alafu anakuletea ngozi mpya, ile maumivu yafanya nini? Yajirudie. Huko ndo usiseme wewe Uislamu bwana dini yenu ya kutishana kweli kweli nyie. Mmoja aliniambia nyie bwana napenda kutishana. Nikamwambia sisi tutishani, Mwenyezi Mungu katuletea ile at-tasawwur, ile mashhad يوم القيامة, katuletea itakuwa vipi, so that we can visualize, so that we can understand like a television. Sasa hivi unaweza kuwepo hapa wewe ukaona New York City watu wanaishi vipi, wanatembea vipi. Huko hapa unaweza kuona Hawaii, Japan, unaona through internet. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katuletea Tunayo internet yetu kwenye Qur'an, lakini hatuitizami tu, wala hatutaki kufungua macho tukaifahamu hivyo ambavyo Allahu Azza wa Jalla kataka tuifahamu. Kwa hivyo tunakumbushana baada ya aya hii, aya ifuatayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Kafara yakfuru, manake jahada yajhadu. Kuna watu wanaletewa kila kitu, bwana wewe, utaratibu wa kuishi aliopanga Mwenyezi Mungu ni huu. Huwa yajhad yakfur, kwa maana ana deny. Bwana, mambo haya kishamba shamba haya bwana, letea mambo kuamka usiku, si mambo ya kila kitu, nyie mjali halali halali tu, halali haram nini? Je, Mungu anasema ya alladhina kafaru, enyi mliokufuru, kwa maana kumkufuru yeye, kumkanusha, kumkataa, na wale ambao wamekanusha na wamekataa mafundisho yake. La ta'tadhiru al-yawm, leo tutapofika siku ya Kiyama, msilete excuses, msilete sababu sababu kwa sema labda hatukusikia, labda ule wadhi kidogo ulikuwa wale watu walikuwa wanatu. No, Mungu anasema hapatakuwa na excuse, hapatakuwa na dharura wala msamaha wa aina yote. Leo Allah asema innama tujzauna ma kuntum ta'malun, leo mwalipwa kwa mujibu wa matendo yenu. Khalas, Mungu yeye katika sifa yake Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yadhlimu nasa shay'a, Mungu hadhulumu kabisa, wala hana haja ya kutudhulumu. Hatudhulumu nini sisi? Sisi kwa Mwenyezi Mungu ni viumbe wa duchu sana, very tiny. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana haja ya kutudhulumu. Kwa hivyo ndio maana hapa anasema enyi mliokufuru, enyi mliokanusha, msije mkafikiri kwamba siku hiyo mtaleta dharura, mtaleta udhur, excuses. Leo hapatakuwa na excuses. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, leo mtalipwa kwa mujibu wa matendo yenu. Ay yuwabbikhu Allahu ahla an-nar yawm al-qiyamah, Mwenyezi Mungu atazungumza nao kwa lugha ya kejeli na kuwadogesha, at-tawbikh. Fayuqalu lahum, wataambiwa enyi mliokufuru, msilete excuses zenu leo. Fa innahu dhahaba waqtu al-i'tidhar, wakati wa kuleta zile dharura, nilisahau, niliteleza, bilisi alinipitikia. Hapa utasema pale niliporochoka kidogo, niliteleza, ni kazini. Unapewa second chance, unapewa second chance. Achana mambo ya zina haya, achana na kuwasumbua vijana wetu hawa. Wewe muona mwanamke umempenda, muona mtoto umempenda, there is a way. Kuna uslubi tunao sisi. Njoo zungumza na watu, tafuta watu, nenda kwa babake, nenda kwa ami yake, nenda kwao, no problem. Umekwenda umekataliwa, tulia, usitake tena kuleta mafamba. Hakuna, umekataliwa, wanawake wako chungu nzima bwana, hakuna sababu ya wewe kuzini. Na kwa wale watu wana Mungu atupa chances, kuna milango minne, bado hutaki kutulia. Kuiba acha, pombe, madawa ya kulevya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema yafika time fa innahu dhahaba waqtu al-i'tidhar wa zala naf'uhu. Na hata kama leo utatoa hizo excuses zako, sababu zako, zala nafu, leo hizo excuses hazitakufaidisha chochote, hazina manufaa. Ndio maana yake falam yabqa alana illa aljaza'u ala al-a'mal, leo kilichobaki wewe ni kulipwa tu kwa kile ulichopewa kule, muda ule uliopewa. Umekaa Kinondoni, unakula good time, unasema we only live once. Vijana wanachukua huu usemi wa kijinga kweli kweli, we live only once. Napokula good time bwana wewe, tunaishi mara moja, we live only once. We live only once? No, you will live again. Kutakuwa kuna maisha mengine baba, kuna hayatul barzakh, kuna hayatu huko nyingine huko, alhayatu ba'da alba'th, huko pia kuna tena, ndo kuna maisha mengi tena ambayo wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Mungu anasema siku moja ni sawa na miaka 1000. Sisi tuna 2026 eh? Ndo kwanza miaka 2020 ni kama siku mbili na kitu tu. Sasa mtu akikuletea falsafa za kijinga, we only live once, zipige na chini, nimpige nazo za uso, kwanza usiniletee upumbavu huu. Hapa sisi tutakuwa we are fully accountable. Sisi kila tunachokifanya, tunachokifikiri, tunachokiandika kinaandikwa. Falam yabqa alana illa aljazau ala al-a'mal, ataambiwa mtu leo haijabaki chochote isipokuwa ni ndio utalipwa tu. Wa antum lam tuqaddimu illa al-kufra billah, kule duniani mlikuwa mkiambiwa hamkutaka isipokuwa mlichofanya mmetanguliza. Mbona ile saving, sisi tuna saving accounts eh? Kwa hivyo sisi tutakuwa tu save Tuweke saving katika account zetu za akhira. Wao wataambiwa nyinyi hamkuweka saving zozote isipokuwa mmemkufuru tu Mwenyezi Mungu, watakdhibi biayati, kila mkikumbushwa aya zake nyinyi mnakadhibisha, mnaona mambo hayana maana, mnaona Karl Marx kwa sababu Jerumani, au sijui Francis Bacon alikuwa nani Mwingereza, mnaona hawa wana falsafa hawa ndio wamestaarabika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja na philosophy, falsafa kubwa na nzuri, mnamuona kama mtume falsafa zake zimepitwa na wakati.